Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapeana za ndani kabisa ambazo hizi of course zimekuwa zikichukuliwa kwa uzito zaidi na fans. Kumbuka kwamba zinawahusu ma celebrity ambao wamekuwa wakikubalika sana na hawa fans, na of course fans wengi wamekuwa wakihitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwao, mashabiki wengi wamehitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwao. So leo bwana, kupitia Hot Data 24 na kwenda kukujuza jambo jipya ambalo hili bwana linawahusu hawa masuperstar wawili ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika career zao na tasnia kiujumla, kwa sababu ni watu ambao wameanza kitambo sana katika career zao na wamekuwa mafamous kweli kweli kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, na hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikiwafanya wanaendelea kuokota maokoto mengi sana, na lifestyle yao pia inazidi kuchange katika level ya hali ya juu kila siku. So hii bwana ikiwa nahusu pia hawa ni wazazi wenza, kwa sababu kipindi cha way back waliweza kufanikiwa bwana kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi miaka kama 2015 hivi, ambapo hapo bwana waliweza kustay kwa kipindi cha muda mrefu sana, waliweza kusaidiana kwenye baadhi ya vitu na vitu kama hizo, lakini wakaja kugombana. Lakini katika ugomvi wao ambao waliweza kutokea hawakuweza kuachana kinyonge, kwa sababu walifanikiwa kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwao, na hawa wamezidi kuwa connect kila siku kuweza kufanya waendelee kukutana, kuendelea kuvibe pamoja, kutengeneza bondi mpya na vitu kama hizo. Na hawa watoto si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwao, na imezidi kuwafanya naendelea kulink up kila siku. So hawa ma celebrity si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba hawa ni moja kati ya watu ambao ni macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na kipande cha South Africa pale au subana 257 ambako huko 25 257 ambako huku bwana of course tumekuwa tukimwona Zari the Boss Lady ndiko ambako ubabe wake huko mwingi sana, kwa sababu yuko na fans kubwa sana kipande kile, na of course ndiko ambako kuna makazi yake na biashara nyingi ambazo alikuwa nazo. Kumbuka kwamba before ya kukutana na Diamond Platnumz alikuwepo kwenye dating na mpenzi wake ambaye alifariki kipindi cha nyuma ambaye anaitwa Ivan, ambaye of course huyu alikuwa ni moja kati ya matajiri wakubwa zaidi, na of course alimwachia biashara nyingi sana ambazo hizi ziko kipande cha South Africa ambazo asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady amekuwa akiendelea kuzisimamia kwa sababu ndiye mzazi wa watoto ambao aliweza kuwapata na Ivan. So always watoto wake inabidi waishi vizuri kupitia bidhaa au biashara ambazo baba yao aliweza kuzitengeneza wakiwepo na Zari the Boss Lady. Na baada ya hapo Zari the Boss Lady akaweza kujump kuingia kwenye mahusiano mengine na Diamond Platnumz na kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini wakaweza kuachana, na hivi recently ameweza kuonekana kwamba yupo na mpenzi mwingine ambaye anaitwa Shakib, japokuwa pia wameweza kuingia kwenye ugomvi mzito sana kiasi kwamba cha Shakib akaweza kung'oa kipande cha Uganda ambako huko ndo kwao kuendelea na biashara zingine ambazo anazifanya especially za magari na maduka mengine ambayo yuko nayo akiwa na brand yake ambayo inaitwa Champs. So hivyo ni vitu ambavyo vimejiri sana kwa Zari the Boss Lady, japokuwa kuna issue ambazo zimekuja kutokea hapa katikati. Kumbuka kwamba hawa ni wazazi wenza kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na hivi ndivyo ambavyo vimezidi kufanya mambo yamezidi kwenda viral sana sana sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz anatimiwa kwamba ni mzazi mwenza na Zari the Boss Lady anapenda kumuita kama ni baby daddy wake kutokana na kwamba amekuwa akipenda sana the way ambavyo anazidi kuexcel kwenye engo za music, lakini pia the way ambavyo anaitake care familia yake especially watoto wake wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Tumekuwa tukiona uwezo wake mkubwa sana anakuwa anauonesha kwenye familia yake, wa namna ambavyo anakuwa anawahendo watoto wake na ambavyo anakuwa anawatreat. Tumeona trip kidogo hapa nyuma zimepita kama siku 3-4 hivi, alikuwa kipande cha South Africa pale akiwa na watoto wake, kawapeleka kwenye baadhi ya mijengo ambayo anaimiliki, mradi wajue baadhi ya asset ambazo zimiliki, in case kama kuna chochote ambacho kinaweza kika happen, basi watoto wake waweze kuishi maisha ambayo yanakuwa ni bora zaidi, kwa sababu baba yao tayari alishapambana na kutengeneza mazingira ambayo ni bora zaidi. So hiyo love ambayo anakuwa na show up bwana inakuwa inamfurahisha pia hata Zari the Boss Lady na kuweza kuona kwamba baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz basi amekuwa kiplay nafasi fulani ambayo ni kubwa sana ya kuonyesha kwamba ni mzazi ambaye ni bora zaidi, tofauti na mpenzi wake ambaye yuko naye ambaye si mwingine bali ni Shakib, ambaye 100% vitu vyake vingi ambavyo yuko navyo ni kama yeye ndo ana contribute hivi, ana take care pa familia na vitu kama hizo. Na hii ndio ilikuwa reason ya kuweza ku rise up ugomvi mkubwa sana kati ya Shakib na Zari the Boss Lady, kumfanya Shakib kuweza kurudi kipande cha Uganda pale. So kuna jambo ambalo limekuja ku happen baina ya hawa masuperstar wawili ambao of course ni wazazi wenza ambao si wengine bali ni Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na hii ni moja kati ya issue.
Ambayo imeenda viral kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kupewa attention kweli kweli, kwa sababu right now lada za Zari the Boss Lady hazisomi kwamba yuko kipande cha South Africa, yuko kipande cha Maka ambako kule ameenda kwenda kuhiji au sio bana, kuna ibada ambazo wanafanyika, ameenda kuhiji kupata baraka mpya na vitu kama hizo. So huko ndiko ambako limeweza ku rise up jambo hili kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na tunazidi kuona inazidi kupewa attention ambayo ni ya hali ya juu kutokana na maneno ambayo yanazidi ku rise up baina hao watu wawili, kwa sababu ni wazazi wenza na obvious bwana, wamekuwa wakijuana weakness na strengths za kila mmoja, so kila mmoja anakuwa anafunguka vitu ambavyo anakuwa na vifeel kwa mwenzie. So Zari the Boss Lady bwana akiwa kipande cha Maka kule Maka Madina, ambako ni moja kati ya sehemu ambayo Waislamu wengi of course wamekuwa wakienda kipande kile kwenda kuhiji, kutubu dhambi na vitu kama hizo kutokana na imani ambayo wako nayo subana, na ni moja kati ya eneo zuri zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya ibada ambayo ni takatifu. So akiwepo kule bwana, kuna ujumbe mzito ambao ameweza kutuma kwa mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, kwa sababu for so long time hatujaweza kuona Diamond Platnumz akiweza kuposti kwamba yuko maeneo kama yale ya Maka na vitu kama hivyo, japokuwa hapa nyuma bwana aliweza kupata mpaka jina kuweza kujipa kwamba ni Sheikh Mansur, akimaanisha kwamba kipindi kile cha kuelekea Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, alikuwa ni shehe kweli kweli, akijiita Sheikh Mansur ambaye of course akimaanisha kwamba amekamilika kabisa, na aka raise up maneno mengi sana baada ya Mwijaku kuweza kudai kwamba ni mtu ambaye anaimba nyimbo za kidunia ambazo of course kwa dini ya Kiislamu haziendani na vitu kama hizo. So ni kipindi ambacho kwa sababu wamefanikiwa sana kwenye engo ya music na biashara nyingi sana, so Zari the Boss Lady bwana akaweza kutumia ujumbe wa kuweza kumalert kwamba ni bora akaweza kutua kipande cha Maka kuweza kutubu na kuishi maisha yake ambayo ni mazuri, kuachana na masuala ya kimuziki. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.